Further beyond Ghana to other African countries.
Lake Turkana is the largest permanent desert lake in the world and home to some indigenous species of fish. However, this great source of life still has untapped potential of humongous marine life, attracting fish traders traveling from far and wide to make a living. KTN News' George Maringa visited Loiyangalani in Marsabit County and now tells us of the great gold mine which rests in the north.
The sun shines bright, the blue sky and white clouds firmly above the billowing waters. The waves gently meet the shore, creating a soothing breeze as temperatures here soar above 38 degrees Celsius. A group of birds gather at the shore looking to catch some fish, while goats and sheep graze on the vegetation surrounding Lake Turkana, formerly known as Lake Rudolph. Meanwhile, fishermen arrive in their boats after spending hours farther into the lake. Loiyangalani in Marsabit County sets the stage for a buzz of activity. We find a group of traders packing hundreds, if not thousands, of latest dried fish stock. Ordinary fish is not the only reason for this get-together. We are informed that this latest load is destined to Kisumu and Busia. Musa Okumu, a fish trader from Busia, moved to Loiyangalani about 4 years ago.
Okay, samaki wa hapa haswa sana sana ukikuja hapa unapata samaki wale wakubwa wakubwa. Cha pili, ukikuja hapa kuna samaki wengi, si kama hizi lake zingine. Hapa kuna samaki sana.
The fish stock in the lake is in overwhelming numbers, and according to Musa, his profit margin is about 50%.
Kwa wiki napeleka mara mbili. Okay, kwa wiki yote napeleka samaki 9,800 kwa wiki. Sababu huwa napeleka 4,400 kama lori imekuja napeleka 4,400. Ukiwa na kitu kama elfu ama milioni 1.5 upeleke, inaweza kukuletea nusu milioni nyingine. Kwa hizo milioni 1.5 inaweza kuletea milioni 2. Sasa milioni 2 kwa hii nusu milioni ya profit unaweza toamo pesa kiasi kupatia society.
Martha Ochieng, also a fish trader, moved to Loiyangalani from Kisumu. For the last 3 years, business has been thriving. The difference in fish stocks between Lake Victoria and Lake Turkana is immense. Martha's market extends to the Democratic Republic of Congo.
Nilipokuja mahali hapa, mahali hapa ni mahali pazuri sana. Ikawa samaki ninapata kwa wingi na ninasafirisha kule Busia, wakati mwingine ninapeleka Kisumu, hata zingine zinaenda mpaka DRC. Hapa samaki ni nyingi, karibu kila wiki tunapokea lori ya tani 10 ama tani 20 inaenda karibu kila wiki.
Lake Turkana is the most saline of all the freshwater Rift Valley lakes and sustains about 60 species of fish, which are much sought after by anglers, including tiger, cat and pufferfish, tilapia and Nile perch. Loiyangalani has the advantage of having both lake and sunny, warm temperatures. This has enabled fishermen here to use traditional methods of fishing and preservation for the last 2 decades.
Ile kitu sisi tunataka ni maendeleo. Sisi hapa, sisi bahari, sisi tunapata samaki kwa bahari. But sisi tukipata mahali mzuri ambayo tutauza, kama pia mahali mzuri, tukipata wachuruzi ambao wananunua samaki kwa njia mzuri, tutafurahia kwa sababu tutapata faida. Kwa sababu kwa hali ambayo tuko tangu, ukiona watu ambayo wafanyakazi ya Loiyangalani ambao wanategemea bahari wajeendelea zaidi, kwa sababu hatujapata soko mzuri, hatujapata mapato mzuri ya kununua, ya kuuza samaki.
Chakula ama namna ya kupata chakula hiyo ingine ya town ni imekuwa chini sana, kwa sababu hapa hatulimi wala hatuvuni chochote kupitia kwa mchanga. Kwa hivyo hapa ni mali na maji peke yake. Na sasa kufikia wakati huu, saa hii karibu wote, idadi yote namba ya juu, tunategemea maji hii siwa. Tunategemea siwa sana, karibu kila mtu sasa. Hata ule mtu ambao alikuwa hakuli samaki, lakini saa hizi anakula samaki. Kitambo hakuwa anakula, hata ni Mturkana ukweli asilia, lakini Hakuwa anakula samaki kwa sababu hajalelewa kwa samaki, lakini kwa sasa yeye ndio expert wa kula samaki vizuri sana.
Formed millions of years ago in the tectonic upheavals that created East Africa's Great Rift Valley, Lake Turkana has a length of about 300 kilometers and a width of about 50 kilometers. This gold mine continues to nurture immense life beneath. With overwhelming numbers of fish caught each day, establishment of proper infrastructure to tap the great marine resources of Lake Turkana is key. In addition to the current cold storage room, the creation of an ultra-modern fish factory would come in handy as fishermen and traders will have an alternative way of packaging their stock. The county government of Marsabit now aiming to induce 200 million shillings to scale up the increasing demand.
We are in this business every step of the journey. We are not just going to do the structures and say enough and we go away. No, we will be with the community throughout, right? Until completion of the processing plant, through to strengthening the cooperative societies around and ensuring that we market the product here, and we campaign to ensure that we improve transportation. That is the airstrip here to be upgraded, the road to be done, and there is also a plan which we are championing that we connect Lodwar and Marsabit, I mean Turkana and Marsabit County, whereby Kenya Maritime Authority, we are in discussion. They might very soon put some ferry which will be connecting people from here.
The magnitude of the impact that advanced fish processing methods will have can be felt on the communities whose livelihoods are now linked to Lake Turkana.
Factory sisi kuna njia mbili sisi tunataka factory tusaidie. Ya kwanza, factory kama itakuja na bei mzuri, sisi wakazi wa Loiyangalani tunafurahi kwa sababu itainua maisha yetu.
Hii bahari ndio itabakia ikiwa ni kama tegemezi la watu wa Loiyangalani. Kwa hivyo hata factory venye imekuja hapa itaongeza hiyo mapato na itaongeza ile kulinda maisha ya watu tuseme.
Sasa tukipata tu barabara kutengenezwa vizuri, wawekezaji watakuja na watatengeneza hapa, wata invest hapa hivi.
Huo mradi itakuwa inatusaidia kwa kuuza samaki hapa, tukipata kazi pesa ya haraka haraka. Kwa maana tukiwa mahali hapa ni lazima tununue, tupeleke Busia, tupeleke Kongo, labda ndio tupate pesa.
At the moment, Loiyangalani is famous for the wind power project, but it holds much more potential. This small town located on the southeastern coast of Lake Turkana may be looking into a bright future of satisfying the growing demand for fish, not only in the country, but also in the region. From being nomadic pastoralists to fishermen, the residents of this area have not only been able to benefit financially, but also found a new way of survival, which is through fish, and they have enabled them to support their livelihoods. George Maringa, KTN News, at the shores of Lake Turkana in Loiyangalani, Marsabit County.
Thank you very much, George Maringa, for that.